Kwa kuendelea kusalia nasi, hii ni Hoja Mezani na tunazungumzia kuhusiana na masuala ya mionzi. Kupata utaalamu huu ni kwa namna gani tiba inafanyika na masuala mengine mengi. Nikukumbushe tu, kwa mujibu wa naibu waziri wa afya na mbunge pia wa Siha Dr. Godwin Mollel, Tanzania ni moja kati ya nchi tano Afrika na pekee pia Afrika Mashariki ambayo imekuwa inazalisha mionzi dawa na kuongeza kuwa na uwekezaji huo pia ambao ulifanywa na serikali, na imeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama za kufanya matibabu kama haya nje ya nchi na kuyaruhusu basi kufanyika hapa nchini. Na tutaangalia vyema tiba hii ya mionzi, namna ambavyo inafanyika na vifaa pia ambavyo pia vinatumika kufanya utaalamu huu, na tukiwa pia na wataalamu wa radiolojia kutoka hapa nchini, lakini baadaye pia tutaungana na mwenzetu Farasi. Na hapa tuko na Daktari Dr. Abubakar Hassan ambaye yeye ni mtaalamu mwandamizi wa magonjwa ya saratani na matibabu ya mionzi kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road. Karibu sana dokta.
Asante sana.
Mm.
Hapa kuna mambo mengi, tiba, mionzi tiba tumesikia, mionzi dawa, pengine pia tutatupa ufafanuzi wa hilo.
Eh, yeah. Kabisa wanasema Tanzania ni nchi pekee ya Afrika Mashariki ambayo inaweza kutoa matibabu haya mionzi dawa kutokana na uwekezaji ambao umefanyika, lakini miongoni mwa nchi tano Afrika kwa mujibu wa Dr. Godwin Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya. Kwanza tuanzie hapo. Unajua, ukisikia tiba ya mionzi kuna picha ile ambayo inakuja tu ya haraka haraka, lakini kumbe hizi zimegawanyika, ziko za aina nyingi. Labda tuanze hapo, utufafanulie tunavyozungumzia tiba ya mionzi na zile aina zake zikoje?
Asante sana. Nafurahi kuwa katika kipindi hichi cha asubuhi tukijaribu kuzungumza na kuielimisha jamii kuhusu nini tiba ya mionzi.
Aha.
Nikianza na nini mionzi, mionzi inavyo tafsiriwa ni mfumo wa mawimbi ambao uko katika utaratibu wa kiusumaku na kiumeme na unaweza ukasafiri kutoka katika media moja au sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mionzi inatumika katika maeneo mbalimbali, si tu kwenye tiba, lakini pia hata katika masuala ya viwandani, kwenye migodi, kwenye masuala ya kilimo, mionzi inatumika. Lakini specifically au mahususi kwenye eneo la tiba, mionzi ina kazi mbalimbali. Ya kwanza ni kufanya uchunguzi. Kwa sababu ya tabia na uwezo wa mionzi kuweza kupenya katika mata moja au mada moja kwenda mada nyingine, inatumika katika kuchunguza hali mbalimbali za magonjwa ndani ya mwili. Lakini pia mionzi hii inatumika katika kutibu, katika kutoa matibabu.
Ndio, ndio.
Na katika kutoa matibabu tuna aina mbalimbali. Kwanza tuna mionzi ya nje ambayo hii inatolewa na mashine maalum, mashine ya tiba. Inatoa mionzi mgonjwa akiwa katika kitanda cha matibabu, mionzi inaelekezwa katika eneo ambalo lina tatizo.
Mhm.
Lakini pia tuna mionzi ya ndani. Hii mionzi ya ndani kunakuwa na chanzo au mashine maalum ambayo kinawekwa katika eneo lenye ugonjwa. Kwa hiyo mionzi itatolewa mahususi kabisa katika eneo ambalo lina ugonjwa.
Husika.
Lakini pia tuna mionzi dawa.
Ndio, ndio.
Na kwenye eneo la mionzi dawa manake hapa tuna dawa ambazo katika viambata vilivyomo kuna viambata vyenye mionzi.
Mm.
Kwa hiyo hizi dawa mgonjwa anaweza akapewa kwa kutumia mishipa, lakini pia akanywa kama zilivyo dawa zingine na zikaenda sasa kushambulia eneo ambalo lina tatizo.
Mm.
Kwa hiyo ni field pana sana ambayo hizi dawa zina mionzi na mgonjwa akiisha
Kwa hiyo hizi dawa zinakuwa ndio zina mionzi, sio? Mm. Hiyo kwa njia ya mishipa umemaanisha kwamba kwa
injection,
kuchomwa, kwa kuwekewa kwa sindano, sio?
yes, anaweza akawekewa kwa sindano au akameza.
Mhm.
Na mionzi iliyopo katika dawa hizi tunasema kuna kitu tunaita radioactivity, uwezo wake wa kutoa mionzi.
Mm.
Kwa hiyo zina muda ambao zitatoa mionzi na muda huo ukishakwisha haziendelei tena kutoa mionzi.
Eh.
Kwa hiyo kama dawa inatakiwa kutoa mionzi kwa masaa 4, inakalkuletiwa au inakokotolewa ndani ya masaa 4, hiyo imeshamaliza kutoa dozi kwenye eneo ambalo lina tatizo na isiendelee tena kutoa.
Mm.
Na wagonjwa wanaopatiwa matibabu haya wanawekwa katika chumba maalum cha uangalizi ili kuzuia uwezekano wa mionzi ile kwenda au kuwakuta watu wengine ambao mgonjwa huyu atakutana nao pengine katika harakati za hapa na pale.
Mionzi inatumika kama tiba, lakini tumesikia mara kadhaa ukisema mionzi huwa na madhara baadaye kwa mgonjwa ambaye anatumia tiba hii. Hili lina ukweli kiasi gani, daktari?
Niseme tu kwamba katika kila afua zozote za tiba, kwa maana ya any treatment interventions, zinakuwa na changamoto zake kwa maana ya maudhi ya hapa na pale. Hata leo tunavyozungumza kuna dawa tunaita Piriton kwa mfano. Mtu akiitumia ile dawa kunakuwa na side effect au maudhi machache yatokanayo na matumizi ya dawa hiyo. Vivyo hivyo hata kwenye mionzi kuna kuwa na zile tunasema kwamba ni side effects za wakati mgonjwa anaendelea na matibabu. Lakini pia kuhusu madhara, mionzi nimesema awali kwamba inatolewa kwamba kuna dozi maalum cha kwanza, lakini pili inatolewa kwa umakini na uangalifu mkubwa kwenda kushambulia eneo ambalo lina tatizo. Kwa hiyo kwa teknolojia ya sasa mionzi inaelekezwa kwenye eneo lenye tatizo.
Ndio.
Na hii inaondoa kabisa uwezekano wa madhara mengine ambayo hayatakiwi yatokanayo na mionzi. Kwa hiyo kwa utaalamu unaotumika inaondoa madhara ambayo yanaweza katokea kwa mgonjwa akipatiwa matibabu haya, kwa sababu yanaelekezwa kwenye eneo lenye tatizo na kushambulia pale kwenye eneo ambalo lina tatizo. Kwa hiyo niendelee kutumia fursa hii kutoa elimu kwa Watanzania ambao pengine hawana ufahamu wa kina kuhusiana na matibabu ya mionzi na wakajikita zaidi katika kuzungumza madhara hasi, waelewe tu kwamba matibabu ya mionzi ni matibabu, ni taaluma.
Ndio.
Na yanatolewa kwa kuzingatia weledi, usalama wa mgonjwa. Maanake ukienda hata kwenye chumba chenyewe kinachofanyika matibabu ya mionzi, kuna vigezo vya kiusalama vya kuzingatia, kumlinda mtoa matibabu, lakini pia kumlinda mgonjwa mwingine na kuhakikisha tunamshambulia adui ugonjwa.
Sawa sawa. Na kwa nini matibabu ya mionzi na mtu labda kwenye fikra za baadhi ya watu ni kwamba labda ni kwa ugonjwa ambao labda uko ni mgumu zaidi kutibika kwa njia ya kawaida, ndivyo ilivyo?
Ninachoweza kusema ugonjwa wa saratani una hatua mbalimbali na taaluma au tafiti zimeweka hili katika hatua kuu nne. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Na hatua zote hizi zina vipengele vidogo vidogo ndani yao. Kwa hiyo saratani ikibainika mapema inatibiwa na inadhibitiwa na mgonjwa anapona na kuendelea na shughuli zake za kila siku. Lakini changamoto ni kwamba ugonjwa ukishafika katika hatua ya juu, hatua ya juu ya ugonjwa maana yake ni kwamba ugonjwa umesababisha madhara katika maeneo jirani, lakini pia umekwenda katika maeneo mengine mbali na ambapo umeanzia. Kwa hiyo uwezo wa kudhibiti ugonjwa ambao umeshahama kutoka eneo lake la mwanzo kwa maana ya chimbuko, matibabu yake mara nyingi yanakuwa hayana matokeo mazuri. Kwa hiyo kama wataalam, lakini pia kama taasisi ambayo kimsingi kwa muda mrefu tumejikita katika utaalamu na ubobezi wa matibabu ya saratani, tunatoa wito kwa Watanzania wajenge mazoea ya kufanya check up, kutizama afya zao, ili sasa kama kuna ugonjwa ama kuna viashiria vya ugonjwa viweze kufanyiwa management mapema na kuzuia ugunduzi wa kuchelewa ambapo matokeo ya tiba yanakuwa si mazuri.
Tiba ambayo inatolewa kwa kutumia mionzi, ukiangalia daktari hapa nchini au pengine tu katika hospitali ambayo unatokea, ni kubwa kiasi gani, ama tiba hii inatolewa kwa ukubwa wa kiasi gani kwa idadi ya watu ambao wanafika?
Ni kweli, na umeuliza swali zuri, na kwa kuzingatia tunakwenda kwenye sensa ya watu na makazi, nafikiri hapa sasa serikali itakuwa na nafasi nzuri ya kuendelea kufanya maboresho. Lakini kwa sasa huduma hizi kwa muda mrefu takriban miaka 25 mpaka 30, Ocean Road ndo amekuwa kiongozi. Amekuwa kiongozi wa kufanya tafiti mbalimbali kwenye eneo la saratani, wa kutoa matibabu na ushauri wa kitaalamu. Lakini mpaka tunavyozungumza, uwekezaji mkubwa ambao umeendelea kufanyika ndani ya Ocean Road yenyewe, lakini hata katika hospitali zingine za kanda. Kwa sababu unavyozungumza matibabu ya mionzi ni matibabu ya kibingwa. Kwa hiyo lazima sasa kuhamisha utaalamu huu kwenda kwenye hospitali zingine ndani ya nchi ni zoezi linalohitaji muda. Kwa sasa Ocean Road ndio anafanya vizuri kwa kipindi kirefu, lakini tunavyozungumza juhudi mbalimbali zinafanyika ambazo tunaziona. Bugando wenzetu wameshaanza huduma na wanafanya hivyo. KCMC kuna juhudi zinaendelea na hata Mheshimiwa Rais alitembelea nafikiri ni mwaka jana ama mapema mwaka huu kuhusiana na kitengo cha matibabu ya mionzi, lakini pia hospitali yetu ya makao makuu Dodoma Benjamini, pale napo kuna juhudi zinafanyika za kuhakikisha kwamba tunapata miundombinu ya kutolea tiba, lakini pia tunapata wataalamu wenye ujuzi na uzoefu katika kutoa matibabu.
Ndio.
Lengo na azma ni kuhakikisha kwamba hizi huduma sasa zipatikane katika kanda zilizopo ndani ya nchi yetu, na mwananchi popote atakavotoka awe na urahisi wa kufikia huduma na kuweza kupata matibabu. Na hii pengine inaweza ikasaidia hata hizi habari za kuchelewa kufika kwenye matibabu ama kuchelewa kupata uchunguzi zinaweza sasa zikapungua ama kuisha kabisa, kwa sababu huduma zitakuwa zinapatikana katika kanda mbalimbali ndani ya nchi. Lakini kwa sasa tunavyozungumza, sisi Ocean Road ni declare interest, tumeendelea kufanya vizuri kwa kuwa na idadi kubwa ya miundombinu kwa maana ya vifaa tiba vya kisasa, lakini pia wataalamu ambao tunao ni wataalamu ambao wana uzoefu mkubwa katika taaluma ya matibabu ya mionzi.
Ndio, ndio. Awali uligusia kidogo kuhusiana na usalama wa tiba ya mionzi na kumekuwa na wasiwasi kwenye jamii kwamba mionzi ile inaweza kusababisha madhara mengine na vitu kama hivyo. Kama mtaalam, unadhani hii hofu inatokana na nini na unawaambia nini wenye hofu kama hiyo?
Nimezungumza matibabu haya yanatolewa kwa kuzingatia usalama. Hatukatai dhana mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii kuhusiana na madhara ya mionzi. Ni kweli mionzi isipokuwa imeratibiwa sawasawa, isipokuwa imekokotolewa sawasawa, ina madhara, na madhara haya hayamwathiri tu pengine mgonjwa au mtumiaji, yanaweza kaathiri mtu mwingine yoyote. Lakini kwenye eneo la tiba kuna miundombinu na mitambo maalum ya kutoa matibabu. Kama ingekuwa ajenda ni kwamba mionzi, nafikiri hata watu ambao wanahudumu kwenye mionzi wangekuwa wa kwanza kupata madhara. Lakini kwa usalama na uangalifu mkubwa ambao umeendelea kufanyika katika maeneo ya kutolea huduma za mionzi, swala la usalama ni limehakikiwa na linahakikiwa na mamlaka mbalimbali ikiwemo mamlaka ya nguvu za atomiki ina shughuli zake za kufanya kudhibiti ubora wa matibabu ya mionzi. Nitoe tu rai kwamba kupitia vipindi kama hivi ambavyo mmetualika kama wataalam, tutaendelea kuifikia jamii kwa kuifahamisha na kuielimisha kuhusiana na matibabu haya ili kufuta zile nadharia ama dhana ambazo ni dhana potofu kwamba mionzi ina madhara, mionzi, mgonjwa akipatiwa matibabu ya mionzi anakufa. Lakini ukweli utabaki tu kwamba matibabu yanayotolewa ni matibabu salama, na ugonjwa pia una changamoto mbalimbali kama nimesema, ukiwa katika hatua za mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo mionzi inaweza kutumika katika kazi ya kwanza ni kudhibiti ugonjwa, lakini ya pili ni kutoa ahueni ya maumivu. Kama mgonjwa ana ugonjwa ambao kwa hatua za juu, maana yake ana maumivu makali. Mionzi inaweza pia ika relieve pain ambayo isababishwayo na saratani. Kwa hiyo ifahamike hivyo na watu wasiwe na hofu, watutembelee kwenye hospitali yetu, wajifunze. Kama kuna maulizo, wataalam tupo, tutaendelea kutoa ufafanuzi na kuweka bayana ukweli ni upi na ambayo ni dhana ambazo si sahihi ni zipi.
Ndio, ndio.
Naam.
Pengine kunakuwa na ugumu ama urahisi kiasi gani kumshawishi mgonjwa ambaye ameambiwa sasa utaanza matibabu ya saratani, kwa yule ambaye bado hana huo uelewa wa kuweza kuona tiba hii ni rafiki ama inaweza ikafanyika kwa njia hizo za kiusalama, na pengine utupe labda uzoefu ilikuwa kama kuna wakati ulipata mgumu wa kuweza kumshawishi mgonjwa kuweza kuelewa.
Ni kweli na naam, ni kweli katika taaluma ya tiba kimsingi huduma zinazotolewa zinazingatia maadili. Daktari au mtoa huduma za afya kwanza huwa anafanya kiapo kabla ya kuingia kwenye field ya kutoa huduma, kulinda privacy ya mgonjwa, kumwelimisha mgonjwa kwamba kabla mgonjwa hajaanza matibabu ya aina yoyote, daktari au mtoa huduma lazima amuelimishe mgonjwa aelewe. Na kwenye hili mgonjwa kabla hajapatiwa matibabu yoyote huwa kuna fomu maalum ya ridhaa kwamba nimekubali kupatiwa matibabu haya. Sawa? Kwa hiyo ni ugumu ambao unajitokeza ni katika swala la uelewa, lakini kama anayetakiwa kutibiwa na taarifa sahihi kutoka katika chanzo ambacho ni chanzo sahihi, huwa hamna shida yoyote. Lakini ikiwa mtu ana dhana ambazo sio sahihi, kimsingi inakuwa ni changamoto, na sisi kama wataalam tumeendelea kutumia fursa yetu ya utaalamu kuwafahamisha, kuwaelimisha, Waweze kuelewa kwamba matibabu ni salama na yanakwenda tu katika eneo la tatizo, sio mwili mzima kama baadhi ya watu wamekuwa wakidhani kwamba akienda kwenye matibabu ya mionzi basi anapata mionzi mwili mzima.
Mwili mzima.
Hapana, kwenye eneo ambalo zile seli za saratani zipo, matibabu yanaelekezwa pale kwa ajili ya kuziua zile seli, na ushahidi wa kisayansi kwamba seli zenye saratani zikisha pigwa mionzi huwa haziwezi kufufuka tena, ila hizi za kawaida zinaanza kukua na kurudi katika hali yake ya kawaida.
Lakini dhana umegusia hapo dhana ambazo wanakuwa nazo, ni ipi ambayo umeona inajitokeza kwa walio wengi, wasiwasi wao?
Wasiwasi wao ni kama ambavyo kaka yangu Paul ameisema kwamba anahisi kwamba anaungua, anahisi kwamba anachomwa kwa mfano. Kwa hiyo hizi dhana za kuhisi yuko kwenye matibabu anahisi kwamba atachomwa, ukweli ni kwamba matibabu ya mionzi, hata ukiuliza mtu yeyote aliyewahi kupatiwa matibabu, hayana hisia zozote, cha kwanza. Lakini cha pili, wasiwasi mkubwa ni kwamba madhara, sawa anatibiwa tatizo, lakini itakuwa na madhara baadaye. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto, lakini kwa uwepo wa wataalamu wagonjwa wameendelea kupata huduma mbalimbali na taasisi yetu imeendelea kufanya vizuri katika eneo la kutoa huduma, na hata ambaye anafikiri kwamba anahitaji kuelimishwa zaidi, tumeendelea kutoa fursa hiyo kwamba asianze tiba mpaka awe ameelimika na ameelewa, ili atoe idhini na ridhaa yake mwenyewe pasina kulazimishwa wala kushurutishwa.
Ndio. Naam, na sasa tuungane na mwenzetu Jafar Mponda. Sasa tutarejea hapa kuendelea na daktari, lakini tuweze kupata picha pia ambayo ipo huko hospitali ya Ocean Road na kwingineko, tuweze kuona pia matibabu haya yanavyofanyika, wagonjwa wanazungumza nini. Mwenzetu Jafar Mponda yuko huko. Jafar, kama unanisikia, karibu uweze kuendelea. Naam, naona bado hajakaa sawa, lakini sasa hivi muda tu si mrefu atakuwa sawa na tutaungana naye. Lakini kukumbushe, unaweza ukashiriki pamoja nasi mjadala huu kwa kutupigia simu hapa WhatsApp video call kupitia 0763 809 770 kama una swali lolote ambalo pengine ungependa ufafanuzi kutoka kwa daktari. Na kabla ya hilo, wakati tunasubiri tupigie simu, tuungane na mwenzetu Jafar Mponda. Jafar, unanisikia sasa? Na karibu uendelee.
Naam, asante sana wenzangu studio. Ni katika hospitali ya Ocean Road hapa Dar es Salaam ambapo kwa sasa nipo katika chumba maalum hiki cha matibabu kwa njia ya mionzi maarufu banka. Watatuambia wataalam hapa nini ambacho kinachoendelea kwa wakati huu kwa maelezo ya kina zaidi. Naam, habari ya wakati huu dokta?
Nzuri sana.
Ndio, mtazamaji wetu angependa kujua jina lako na nafasi yako katika kitengo hiki.
Mi naitwa Yohana Charles, ni mtaalamu wa tiba mionzi Ocean Road. Kwa kitaalamu tunaitwa radiation therapist. Hapa tulipo tunamtibu mgonjwa wa saratani, anaumwa saratani ya oropharynx, ni saratani ya eneo ya shingo na kichwa. Hapa unapomwona mgonjwa tumeshamwandaa, yuko kitandani, na hapa tumemvalisha kofia, hii inaitwa mask. Umeona hii kofia lengo lake kwanza ni kumfanya mgonjwa alale bila kutingishika, na lengo la pili ni kumfanya mgonjwa anapotibiwa kila siku tumtibu eneo lile lile na mionzi eneo lile lile kila siku anapotibiwa. Kama unavyoona kwenye kofia hii ina alama. Hizi alama zimewekwa hapa kwa ajili ya kwamba eneo hili ndipo mgonjwa atapotibiwa kila siku anapokuja kwenye matibabu. Lina alama kama hizo unavyoziona. Pia kofia hii ina jina lake. Lengo ni kofia hii isichanganywe na mgonjwa mwingine. Sawa. Na hii unayoona ndio mashine yenyewe ya tiba. Hiki ni kitanda. Mashine hii itakuwa inazunguka kutoa mionzi katika maeneo tofauti tofauti, ila yote inaenda kwenye eneo moja, maana inaenda kwenye engo tofauti. Kama unavyoona mashine hiyo inazunguka, inaweza ikatoa mionzi katika nyuzi 90, vile vile inaweza ikatoa mionzi katika nyuzi zozote zile 360. Sawa, lengo ni mgonjwa kupata mionzi kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tukishamlaza mgonjwa tukahakikisha amelala vizuri na eneo tunalolitaka limeshapatikana, hatua inayofuata tunatoka nje kwenda kuruhusu mashine itoe mionzi. Ndio.
Kwa hiyo hatua hivi sasa inayofuata ni ya kuruhusu mashine kutoa mionzi, ambapo utendaji wa kazi hiyo inafanyika nje ya chumba hiki.
Ndio, nje ya chumba hiki, kwa sababu mionzi hapa anayetakiwa kupata ni mgonjwa, sio mhudumu wa afya. Na mgonjwa anapata eneo lile tu analoumwa saratani, sio eneo lingine lolote la mwili.
Haya, tuende katika hicho chumba sasa cha kuanza ama kuanzishwa hiyo mionzi kwa ajili ya mgonjwa wetu.
Asante.
Na mtazamaji wa kipindi cha Morning Trumpet, ni katika hospitali hii ya Ocean Road hapa ndipo tulipo, na tumeyapata maelezo haya ya kina kabisa kuonyesha ni kwa namna gani Watanzania tumepiga hatua katika matibabu ya mionzi. Baki nami kuendelea kuyapata haya kwa kina. Tunaenda vizuri. Naam, hiki ndicho chumba ambacho tumetoka ambapo mgonjwa alikuja kupata matibabu hapa. Maarufu nimeambiwa panaitwa banka hapa. Tuingie ndani sasa kwenye chumba cha kuoperate na kuweza kuona nini ambacho kinafanyika zaidi huko, na mtaalamu wetu yuko tayari kuweza kutupitisha kwa kina. Jamani, habari asubuhi. Ndio. Naam mtaalamu.
Sasa hapa baada ya kutoka ndani ya chumba cha matibabu, tunapokuja hapa ni kuandaa mashine ili iwe tayari kwa ajili ya kutoa mionzi. Kama unavyoona hapa kuna jina la mgonjwa aliyeko ndani, picha yake. Lengo ni kutokuchanganya matibabu ya mgonjwa mmoja na mwingine. Kama unavyoona hii ni picha ya mgonjwa ya toka CT scan. Na hapa inavyoonyesha hii ni michoro ambapo mgonjwa atatakiwa kutibiwa. Sasa kama unavyoona hapa mionzi imeanza kutoka, mtaalamu hapa karuhusu. Unavyoona mashine yetu inazunguka ndani, kwamba imeanza kumtibu kwenye nyuzi, imeanza kutibu kwenye nyuzi 270, sasa inafuata kwenye nyuzi 0. Umeona, lengo hapa ni kwamba mionzi iende kwenye eneo lile ambalo tunatakiwa kutibu. Unaona? Na kama utakavyoona matibabu hayatumii muda mrefu na mgonjwa pale ndani hatosikia maumivu yoyote. Mionzi ni matibabu ambayo hayana maumivu ya aina yoyote.
Okay, tumezoea kufahamu na kusikia ya kwamba kuna athari zitokanazo na hiyo mionzi, hasa kwa wale ambao pengine watakuwa hawapati huduma hiyo na hata yule ambaye anapata huduma hiyo. Kuna athari zozote?
Athari kwa watu wanaotoa huduma ya mionzi, hakuna athari yoyote, kwa sababu mionzi inayotoka hapa ni kwa ajili ya mgonjwa na taratibu zote za kujikinga zinakuwa zimechukuliwa na wataalamu hao, pamoja na aina ya jengo lilivyojengwa na aina ya mashine tulionayo. Mashine hii inakuwa inatoa mionzi tu pale ambapo tunakuwa tumeruhusu itoe mionzi. Na katika eneo hili la huku nje hakuna mionzi yoyote ambayo mtu mwingine yote anapata. Kwa hiyo madhara kwa wataalamu na kwa watu wengine hakuna madhara yoyote.
Na hata kwa mgonjwa mwenyewe?
Kwa mgonjwa mwenyewe ni kwa eneo tu analotibiwa ndio atapata mionzi, ila sehemu nyingine yote ya mwili hatopata mionzi.
Naam, labda ungetueleza kwa kina kidogo kuhusu matibabu haya ya mionzi, maana tunafahamu kuna aina kadhaa za matibabu haya. Je, kuna uwezekano mgonjwa aidha akapewa dawa au akapewa matibabu ya namna hiyo, au pengine hata maelezo tu ya namna gani anaweza akatibiwa pasina kufikia hatua hii?
Hatua ya kutokupata mionzi. Saratani inaweza ikatibiwa kwa njia ya upasuaji, anaweza akatibiwa kwa njia ya chemotherapy, pia anaweza akapata matibabu kwa njia ya mionzi.
Na zote zinafanyika hapa.
Na hapa tunafanya chemotherapy na mionzi. Ndio. Lakini pia tuna nuclear medicine upande mwingine kule, na hii ni aina nyingine ya mionzi. Ndio.
Nakushukuru sana. Kitaalamu chumba hiki kinaitwaje?
Hii ni control room. Hii ndio sehemu ambayo tunatoa matibabu kupitia chumba hiki, na ndipo hapa tunapoongoza mashine ifanye vipi kazi na itoe vipi mionzi.
Mashine hizi zinaonekana kuwa ni za kisasa zaidi. Unazungumziaje?
Ni kweli mashine hizi ni za kisasa sana, na tunaishukuru serikali kwa kutuletea mashine hizi, na uwezo wake ni mkubwa sana, umeturahisishia. Kwanza tunatibu wagonjwa wengi kwa muda mfupi, na vile vile tunaweza kutoa matibabu ya kisasa kutumia mashine hizi tofauti na zamani.
Inawezekana kabisa kuna ambalo ulitaka kulizungumza lakini sijakuuliza. Nafasi ni ya kwako ili mwananchi apate kuelewa kwa kina kuhusu matibabu haya kwa njia ya mionzi.
Tunachoomba kuambia wananchi ni kwamba wasiogope wanapoambiwa wanaenda kupata huduma ya mionzi.
Huduma ya mionzi ni salama na ni huduma bora kabisa. Kwa hiyo wanaposikia wanaenda Ocean Road kupata huduma ya mionzi wasiogope, na wale ambao wametibiwa hapa ni mashahidi, wanaweza wakawaambia na wenzao jinsi gani huduma ya mionzi ilivyowasaidia. Kwa hiyo tunaomba wananchi wasiogope kupata huduma ya mionzi. Asante.
Ni mtaalamu huyo wa tiba ya mionzi na tumepata kujua leo hii tiba hii ni tiba ya namna gani. Kumbuka tumemwacha mgonjwa kule kwenye banka. Tuone namna ambavyo sasa mgonjwa atakavyoshuka mara baada ya kupatiwa tiba hii ya mionzi. Karibu. Naam, ndio tunaingia sasa kwenye banka hapa tayari kuweza kuendelea na kuona namna mgonjwa anavyoshuka mara baada ya matibabu. Ni katika hospitali ya Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam. Tumerudi tena kwenye chumba chetu cha mgonjwa na hatua hii atatueleza mtaalam kiutaalam zaidi.
Sasa hapa kama unavyoona tunamshusha mgonjwa kutoka kwenye kitanda cha matibabu. Kwa hatua ya kwanza unashusha kitanda chini kwa kutumia remote yetu ile pale. Na hatua inayofuata baada ya kitanda kwenda chini ni kumvua mgonjwa wetu kofia.
Haya, mgonjwa wetu anavuliwa kofia na kama ilivyokuwa makubaliano ya awali, mgonjwa wetu hatopenda kuonekana sura yake. Tuangalie namna ambavyo anavuliwa huduma hii katika hospitali hii ya Ocean Road hapa. Ni matibabu ambayo tumeeleza ya kwamba hayana madhara. Ndio maana na sisi pia vile vile tupo hapa katika chumba hiki tukiwa salama salmin kabisa. Good luck pamoja na Hilda, msije mkasema Mponda vipi tena huogopi mionzi? Matibabu kwa njia hii ya mionzi hayana shida yoyote na hakuna madhara. Mtaalam, na mgonjwa wetu ameshuka. Hatua nyingine ambayo inafuata ni ipi hapa?
Hatua inayofuata ni mgonjwa wetu kutoka nje.
Nakuomba kidogo hapa. Ndio.
Hatua inayofuata ni mgonjwa wetu kuvaa nguo zake na kutoka nje kwenda kuonana na ndugu yake, na baada ya hapo tutamuita mgonjwa mwingine.
Kwa leo tiba kwa upande wake itakuwa imemalizika.
Kwa leo tiba yake itakuwa imemalizika, na wagonjwa wetu wanatibiwa kuanzia mionzi 10 kwenda juu. Kuna wengine wanapata michache mitano, lakini asilimia kubwa wanapata kuanzia mionzi 25 mpaka 33.
Ambapo mionzi hiyo inakuwa imechukua siku ngapi sasa mpaka tiba kukamilika?
Jumla wanatibiwa siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi na Jumapili wanapumzika. Kwa hiyo kama mtu ana siku 25 maana yake hizo ni wiki 5. Sawa, kama mtu ana siku 33 maana yake hizo ni wiki kama 7 hivi.
Na matokeo kwao yanakuwa ni mazuri kabisa kwa maana wanapona.
Ndio, kwa sababu ugonjwa inategemea pia na hatua ya ugonjwa ulipofikia, lakini asilimia kubwa wanapata nafuu na wengine wanapona.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya, ni Dr. Yohana huyo mtaalamu wa tiba ya mionzi, tumeweza kumsikia. Wenzangu katika Morning Trumpet, good luck pamoja na Hilda Foya, huu ni wakati wenu kuendelea zaidi na zaidi, lakini kikubwa ni hatua ambayo Tanzania imepiga katika matibabu haya kwa njia ya mionzi. Asante na asubuhi njema.
Naam, shukran sana Jafar Mponda. Na hiyo ni mionzi ambayo tumeiona hapo, lakini kuna ile ambayo pia zile dawa zile ambazo tunatajwa Tanzania kwamba ni miongoni mwa nchi tano Afrika ambazo zina teknolojia kubwa ya mionzi dawa, dawa ambazo pia zina viambata vya mionzi. Lakini pia tuna matibabu hayo ambayo yanatolewa hapo Ocean Road na katika hospitali nyingine mbalimbali nchini. Labda tunatamani kujua kuhusiana na gharama zikoje na pia mnaona vipi uwezo wa watu kuzimudu?
Naam. Mwenyewe niliburudika, sikutegemea kama litakuwa namna hii.
Ndio, ndio.
Live kutoka Ocean Road. So ni kitu kizuri.
Wengi wetu tunasikia pia bila kujua nasema kile ambacho kinafanyika huko.
Kitu kizuri.
Naam, endelea.
Nianze na hili kuhusu gharama.
Ndio, ndio.
Tunashukuru serikali yetu imeweka sera Ya afya kwa maana ya upande wa matibabu ya saratani kwenye nchi yetu ni bure. Kama kuna gharama nafikiri ni gharama ndogo za kuwezesha sasa kufika kwenye matibabu.
Ndio.
Lakini kwa wagonjwa wote wanaofika kwenye taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road wanapata matibabu haya bure. Niendelee pia, kuna wenzetu wanatuzunguka. Tanzania inapakana na nchi around 8.
Ndio, ndio.
Tukiondoa nchi wenzetu wa Kenya, nafikiri Tanzania tunafanya vizuri zaidi katika hizi nchi zote.
Ndio.
Na hata hapa pale ukienda kuna wagonjwa ambao pia tunawahudumia wanatoka nje ya nchi. Wanakuja katika taasisi yetu kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa nini? Kwa sababu gharama zetu ni nafuu kwa ambao wanatakiwa kuchangia kwa mujibu wa taratibu, kwa maana wanaotoka nje ya nchi.
Ndio, ndio.
Lakini kwa Watanzania is free of charge. Kwa hiyo watu wasiogope kwamba sitaweza gharama namna gani, ni bure.
Kwa ni bure.
Na hii inaondoa, kipindi cha nyuma tulikuwa tunarifaa wagonjwa wenye changamoto hizi kwenda India, ambapo ilikuwa ni gharama za kusafiri, gharama za kupata makazi, gharama za unini. Lakini kwa sasa serikali imeendelea kuupiga mwingi kuboresha huduma hizi zinatolewa ndani ya nchi yetu, lakini sera ya matibabu haya ni bure kwa sasa. Naam.
Na pale nilikuwa naongeza tu nasema wengi wetu tunasikia namna matibabu yanavyofanyika bila kuyashuhudia, na ndicho ambacho pia tumekiona kama ambavyo ulisema.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo
Naam, naam.
Naam, wakati tunamalizia pia tukigusia haya matibabu na namna pia amekuwa akifanya kazi, pengine kiu ya kile ambacho ungependa kufikia zaidi ni kipi katika matibabu haya?
ni kweli kiu yetu imekuwa pia ndio kiu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba huduma hizi ziweze kufikika katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ili kuondoa Ocean Road peke yake aendelee kutoa huduma hizi nchi nzima, kwa nchi ambayo kwa takwimu ambazo tunazipatapata around milioni 59 mpaka 60 kuja kupata matibabu Ocean Road kimsingi ni idadi kubwa ndani ya eneo dogo. Kwa hiyo tamanio letu kama wataalam, tunatamani kuona siku moja angalau basi hata kwenye kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya kati, kanda ya kusini, lakini pia Ocean Road ambayo iko kanda ya mashariki, tuendelee sasa, tutanue hizi huduma zipatikane, na pengine sera inaweza ikawa ni hii hii ya matibabu haya kuwa bure, kwa sababu ukitaka kufanya watu walipe ni gharama sana, ni gharama kubwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo serikali imechukua hilo jukumu na inasaidia kuleta nafuu kwa wananchi wake.
Dokta, tukumbushie sasa mpaka sasa ni magonjwa ya namna gani ambayo yanahitaji tiba ya mionzi?
Yako mengi na nitoe angalizo, ninavyosema saratani si ugonjwa mmoja, ni kundi la magonjwa zaidi ya 200, cha kwanza.
Kwa kuyataja tu haraka haraka. Ndio.
Lakini pili, ni magonjwa yapi ambayo tumeweza sasa kuyatibu? Ziko saratani mbalimbali. Kuna saratani ya mlango wa kizazi ambayo imeendelea kusumbua nchi yetu, na hata wagonjwa wengi tunaowapokea pale asilimia kubwa ni saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya ziwa, saratani ya kwa maana ya matiti, saratani ya tezi dume kwa wanaume, saratani ya koo la chakula, saratani ya kinywa pamoja na kichwa vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo zimeendelea kuongezeka ndani ya nchi yetu, pengine viashiria na namna ya maisha ambavyo tunaishi inaweza ikawa inapelekea kwa kuzingatia kwamba hamna sababu ya moja kwa moja. Kwa mfano kwenye malaria uking'atwa na mbu basi utapata malaria, tunaifahamu. Lakini kwenye saratani kuna risk factors mbalimbali zinazoweza kupelekea mtu kuweza kupata saratani.
Ndio.
Kwa hiyo zipo nyingi sana na zote zinapatiwa matibabu katika taasisi yetu kwa sasa.
Ndio, ndio.
Naam. Na niseme tu kwamba kwa siku chache zijazo tutakuwa na mradi mkubwa wa PET CT scan. Mradi ambao kimsingi hatukuwa nao katika nchi na hata nchi zinazotuzunguka kimsingi Tanzania itakuwa ya kwanza. Kwa hiyo naunga mkono kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba Tanzania tunafanya vizuri ukichukua nchi tano za juu, ukiondoa Egypt, ukiondoa South Africa, naamini Tanzania tunaweza tukawa kwenye top 3. Tunaweza tukawa kwenye top 3.
Sasa kwa ukiachana na kitaalamu, ukiachana na saratani, ni tiba zipi ama ni changamoto zipi za kiafya ambazo zinaweza zikahitaji mionzi?
Kuna hii tunasema keloids. Kuna kitu kinaitwa keloids. Ni ukuaji wa seli, si saratani per se, lakini seli zina tabia ya kukua na kuleta uvimbe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hizo hali pia zinaweza zikapata matibabu ya mionzi, lakini kubwa Kuliko yote ni saratani yenyewe. Kwa tafiti ambazo zimefanyika na inaendelea kutekelezeka duniani kwamba saratani ina respond kwenye matibabu ya mionzi pamoja na hizo keloids, ukuaji wa seli usio.
Sawa sawa. Umetaja hapo kuhusu gharama za matibabu ya mionzi ukasema ni bure. Na tunafahamu katika matibabu ya saratani kuna tiba aina nyingi, sio hatusemi ni mionzi peke yake, kuna vitu vingi vinahitajika. Kwa ujumla sasa, mtu ambaye ana changamoto ya saratani, ukiachana na huduma hii ya mionzi ambayo ni bure, gharama nyingine zinakuwaje? Ama gharama zote kwa Ocean Road zinakuwa ni bure vile vile?
Of course tunavyozungumza matibabu ni safari ndefu. Na nimezungumzia kwenye eneo la saratani kwa maana matibabu ya mionzi.
Ndio.
Lakini matibabu ya saratani yako ya aina mbalimbali ikiwemo upasuaji, ikiwemo tiba kemia.
Ndio.
Nafikiri katika eneo la maeneo mengine pengine tukipata wasaa tumwalike mtaalamu husika, lakini kwa eneo la mionzi ni bure. Na gharama za vipimo nafikiri pengine tunaweza tukapata mhusika, japo kuna zipo kwa maana ya kuchangia vipimo, lakini ikishakuwa confirmed kwamba hii ni saratani na anatakiwa kutibiwa kwenye mionzi, basi mionzi inakuwa ni bure.
Lakini zipo gharama zake. Ndio, ndio. Na matumizi ya bima yanaishia wapi pengine kama unaofahamu?
Kwenye mionzi bima ina cover kila kitu. Kwa hiyo kwa mgonjwa au mtu ambaye ana bima na anahitaji okay.
Tuachane na mionzi, mionzi tumeshasema kwamba ni bure.
Kwa nani
Kwa hizi nyingine sasa.
bima na vifurushi vyake, kwa maana ya huyu akilipia hivi ataweza kupata huduma gani au dawa gani. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa amekava huduma za uchunguzi na matibabu ya saratani. Labda kama kuna baadhi ya dawa chache ambazo bima hazikavi, lakini dawa zaidi ya 80% zinakavwa na bima. Kwa hiyo akishakuwa na bima anapata huduma mbalimbali bure, vipimo bure, dawa bure.
Urahisi. Sio bure sasa, ni bima ndio ina
Sasa yeye kwa wakati huo hana anachotoa mfukoni,
hata yeye kabisa. Lakini michango yake aliyotoa kwenye bima ndio ina sasa ina ndio.
inamsaidia kuweza kupata huduma. Kwa tunawashukuru wenzetu wa NHIF na tunatamani coverage ya bima pia ikue na iwafikie watu wengi.
Ndio. Mara mwisho wakati tumekuja hapa daktari, tulikuwa tunazungumza kuhusu uwepo wa wataalam. Nikikuangalia daktari kijana, kuna matumaini kwamba siku zinavyozidi kwenda kuna ongezeko la wataalam kwenye hospitali zetu hizi, kwa mfano Ocean Road na sehemu nyingine. Kwa mfano kwa Ocean Road, wataalam wapo wa kutosha?
Kwa Ocean Road wataalam ni wa kutosha. Kama kuna maeneo machache, kwa sababu sikuwa nimejiandaa kwa maana ya eneo la takwimu la idadi ya madaktari, ni kiwango kidogo, eneo dogo sana ambalo halina utaalamu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa coverage kubwa utaalamu wote huko Ocean Road. Na Ocean Road imeendelea kushirikiana na chuo cha MUHAS, lakini pia na hospitali ya taifa ya Muhimbili, na tuna program ya ufundishaji wa wataalamu. Kwa hiyo uhakika na upatikanaji wa wataalamu katika kipindi chote kimsingi ni zoezi ambalo ni endelevu, sustainable exercise.
Ndio.
Kwa sababu Muhimbili ana train wataalamu, Ocean Road anawa capacitate kwenye clinical au kwenye eneo la kufanya sasa mambo haya, unasoma darasani, unafanyaje, unakuja kujifunza. Kwa hiyo kwa eneo la wataalamu kwa Ocean Road si ajenda kubwa.
Ndio.
Labda kwa wenzetu ambao wataendelea kujitanua, nafikiri sisi pia tutaendelea kuwa tayari kuwasupport.
Vipi kuhusu vifaa, kwa sababu idadi pia ya watu wanaohudumiwa inazidi kuongezeka.
Kuhusu vifaa,
Uwezo wa vifaa kuweza kumudu idadi ya watu wanaokuja kupata huduma.
nimesema awali kwamba tunatamani huduma hizi zitanuke zaidi, zifikie maeneo mbalimbali.
Yeah.
Ila kwa sasa ambazo zipo Ocean Road zinafanya vizuri sana. Na wagonjwa wote tunaowaona, hakuna mgonjwa ambaye amekosa huduma kwa sababu ya shida ya mashine. Labda kama kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinahitaji maintenance siku moja siku mbili, huduma zimeendelea.
Hamzidiwi?
Oh, sasa hivi sio ajenda. Sio ajenda. Miaka kadhaa nyuma, miaka 4 5, of course nikiri.
Ndio ilikuwa agenda.
Tulikuwa tunazidiwa na idadi ya wagonjwa tunaowaona na kupelekea kuwa na muda mrefu wa kusubiri matibabu.
Ndio.
Toka mgonjwa amefika hospitali mpaka atakapokuja kuanza matibabu kulikuwa na muda mrefu sana. Speaking of mwezi mmoja au mwezi na zaidi. Na saratani ilivyo, kadri unavyoendelea kuchelewesha ndivyo ambavyo inaendelea kusababisha madhara na kuenea zaidi.
Unadhani nini kimewasaidia kupunguza mzigo katika eneo hilo?
Kikubwa tunarudi pale pale, serikali yetu imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa.
Ndio.
Mashine ambazo tulikuwa tunaziona pale ni mradi mkubwa wa billions of money, zaidi ya bilioni 14 zimetumika kununua zile mashine za kisasa, za kiteknolojia.
Ndio.
Kwa hiyo hii imesaidia kupunguza ule muda wa kusubiri, lakini imesaidia pia kukuza utaalamu. Baadhi ya saratani ambazo tulikuwa hatuwezi kuzipatia matibabu hapo kabla, sasa hivi tunazipatia matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo tamanio letu, nilisema awali kwamba kama wataalam tunatamani Isiwe tu mgonjwa akipata shida Mpanda asafiri kuja Ocean Road. Kwa hiyo tunatamani, naibu waziri alizungumza na nafikiri juhudi za makusudi zinafanyika kutanua huduma zifike katika maeneo mbalimbali, na tuko na ajenda yetu kama nchi ya kuwekeza, lakini pia kuvutia watalii. Watalii wanaokuja sometimes kuna shida za kiafya. Kwa hiyo tufike mahala tuwe na uwezo mkubwa wa kutoa matibabu ya wetu sisi wenyewe ndani ya nchi, lakini hata wengine wanaotutembelea, kwa sababu Tanzania kimsingi kuna hii ya medical tourism. Tuwe na utalii tiba, kwamba mtu akitoka atokako akija Tanzania, yani anafurahi na anakuwa hana wasiwasi na huduma za matibabu, kwa sababu uwekezaji uliofanyika ni mkubwa, na huduma wataalamu wapo wa kutosha. Kwa hiyo tunatamani kama wataalamu, nafikiri serikali itaendelea kufanya uwekezaji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuwezesha hili. Kwa hiyo hilo ni tamanio letu kama wataalamu wa Tanzania kuwa na huduma hizi katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi, wananchi wapate huduma.
Shukran sana.
Sasa.
Asante Dr. Abubakari. Ingine turejee tena kule hospitali na Jafari Mponda wakati huu akizungumza na baadhi ya wagonjwa ambao wamekuwa wakipata matibabu hayo. Jafari, karibu kama unanipata.
Naam, bado tu katika hospitali hii ya Ocean Road hapa, na wakati tunatoka katika jengo hili tumekutana na baadhi ya wagonjwa ambao wao wanakuja kupata huduma hii ya matibabu kwa njia ya mionzi. Mama Husna tuko naye hapa. Mama Husna, pole sana.
Nimeshapoa.
Ndio, unatokea wapi Dar es Salaam hii Mama Husna?
Natokea Ukonga, Mombasa.
Ukonga. Pole sana. Nini kinachokusumbua haswa?
Ni kansa ya shingo ya kizazi.
Na unayazungumziaje haya matibabu kwa njia ya mionzi?
Matibabu mazuri tunashukuru, sivyo tulivyokuja na sasa hivi maendeleo mazuri.
Umeanza lini kupata matibabu haya?
Nimeanza toka tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka leo hii tarehe 19 na mionzi wa 25.
Unatakiwa upige mionzi mingapi?
Nimeshamaliza leo. Nimemaliza mionzi 25 na kemo 4.
Wewe bwana ndio shuhuda wa wale ambao wanatutazama katika wakati huu wa Morning Trumpet. Matibabu haya unayazungumziaje haswa?
Matibabu hayana matatizo yoyote. Sema unapokuwa nyumbani watu vishawishi wanaweza wakakufanya wewe ukakimbia, lakini unapokuja huku unafarijika na wagonjwa wenzako, maanake unawakuta mimi leo mionzi ya 6 unamkuta yuko mtu imara kama mimi leo hapo wa 25.
Na una nafuu haswa?
Na nafuu. Kuna changamoto zile ndogo ndogo kuhusu matibabu, lakini tuko vizuri.
Unawaambia nini sasa kama shuhuda?
Pia mtu atawekuwa na tatizo lolote anakuwa hajielewi, basi bora aje katika vituo vya matibabu mapema ili ajue tatizo lake ni nini.
Nakushukuru sana.
Asante.
Haya, huyo ni mgonjwa ambaye anakuja hapa Ocean Road kupata matibabu haya kwa njia ya mionzi, na yeye anasema ya kwamba amemaliza leo anakuja kumalizia mwonzi wa 25 na anaendelea vizuri kabisa na wala hakuna tatizo. Tuache maneno ya kule mtaani jamani, tuje kupata tiba. Iko hivyo. Good luck pamoja na Hilda. Ni hayo kutoka hapa Ocean Road.
Shukran sana, asante sana Jafari Mponda. Na ndio mama hata amesema bwana, cha muhimu ni kusikiliza nini ya wataalamu wanasema.
Ndio.
Asante sana dokta, tunashukuru pia kwa utaalamu ambao umetupatia pia siku hii ya leo, na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, asante sana. Azam ni nyumbani na ni declare interest tu kwamba nimeendelea kuja hapa Azam, na nafikiri kupitia Azam wananchi wengi wameendelea kutusikia kama wataalam na wanaendelea kutupongeza. Kwa hiyo tuwaombe waendelee kutuamini na wataalam tutaendelea kuwapa huduma kwa kadri na upeo wetu wa kiufahamu au kiuelewa.
Kabisa, na hapa ni nyumbani kwa kila mtu.
Asante sana.
Asante. Karibu na ujisikie nyumbani.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante.
Naam, na ni nyumbani kwako pia wewe ambaye unatufuatilia. Bado tuko nawe, yapo mengi na muda si mrefu ni birthday za leo.